Gachagua ni gaidi, Gachagua ni jambazi, huwa msikii. Gachagua ametoa wapi bulletproof vest?
Kwa duka.
Gachagua ametoa wapi tear gas? Gachagua ametoa wapi bunduki? Mkiambiwa Gachagua ni gaidi, huwa mnadhani ni mchezo. Si mmejisikilia? Si mmejionea? Alafu mwasema Gachagua, Gachagua. Gachagua akiwa president wa Kenya unadhani tutakuwa wapi?
Point of order. Haya, Mr. Speaker, point of order, point of order.
We, hiyo speaker hujapewa nafasi.
Nataka nijulishe bunge. Point of order. Please kindly. Ningekuwa nimemalizia. Nataka niseme na nijulishe wananchi. Kuna tofauti ya bulletproof na stab proof. Wakati uko na anything ambayo inaweza kuzuia, kama wewe ni fundi, unaweza kuwa na helmet, wewe kama unaweza vaa safety boot, ile ya Gachagua si bulletproof, ni stab proof. In case arushiwe mawe, in case arushiwe mkuki, lakini haiwezi zuia risasi. So, point of order.
Haya. Tukienda mambo ya Winnie, umemaliza? Umemaliza? Ha?
Nishatoka kwa ground.
Tukienda kwa mambo ya Winnie, nataka kuonya Orengo. Orengo, stop misleading Raila's family. Oburu mwenyewe alisema kwa mdomo wake, Oketch Salah ni adopted son wa Raila, na sasa Raila yuko amechukua hiyo usukani ya kuadopt Oketch Salah. Kwani Oburu ni mjinga? Raila alikuwa mjinga? Winnie, usituambie you don't know Oketch Salah. We know you and we know Oketch Salah and we know your family because everything is in the public domain. So hizi siasa zenye mnacheza because Oketch Salah na support Oburu Odinga ndio unamkana, my friend. As for now, Winnie Odinga, kama uko kwa ODM, your party leader is Oburu Odinga unless otherwise. Hiyo nimemaliza. So Winnie, heshima si utumwa. Babako hayuko, mwenye anaweza simama kama babako ni Oburu Odinga. So respect is paramount. You want us to respect you? ODM kuna wenye wanakusupport. ODM kuna wenye wanasupport Oburu Odinga. In case you be a party leader na hujamrespect Oburu Odinga, how do you expect his supporters to support you? Kwa hivyo heshimu party leader wa ODM ambaye ni Oburu Odinga. Tukikimbia Siaya kidogo, Wajonya, Injinia Gumbo, shika vijana, shika vijana. Vijana wanakupenda kwa ground. Tumetembea na vijana wanakupenda kwa ground. Support vijana wenye wanasimama because they are rallying behind you. Siaya hakuna chochote tangu huyu mlevi aingie kwa kiti. James Orengo hakuna Kenya amefanya, amekuwa mbunge. I think James Orengo, you should go to court, ufanye kazi kotini. Enda kotini ufanye kazi kotini. You cannot govern a county. Tumekuwa ground, watu wanateseka, hakuna hata roundabout. Barabara yenye ilitengezwa Uyoma na Engineer Gumbo saizi inafunikwa na mchanga, potholes everywhere. Hakuna barabara, any development yenye unaweza sema umeweka. Kwa hivyo Engineer Gumbo, endelea na kazi nzuri yenye umeanza, na 2027 vijana wa Siaya County, wamama wa Siaya County, wazee wa Siaya County, shikeni Wajonya. Wajonya atawasaidia na atawaletea maendeleo chungu nzima, na hii alisema hata mbele ya Raila before Raila akufe.
Sisi ndo tulikuwa mstari wa kwanza kuweka hii serikali. Na Mr. Speaker, sisi ndo tutakuwa mstari wa kwanza tukiongozwa na kiongozi wetu Rigathi Gachagua kupeleka hii serikali nyumbani, Mr. Speaker. Saa hii ukienda kwa Wajaluo, kwa Waluhya, kwa Wakisii, kabila zote za Kenya zimechoka na hii uongozi. Mr. Speaker, sisi kama jamii ya Mlima Kenya tumejitayarisha kupeleka William Samoei Ruto nyumbani. Tumejitayarisha kwa nguvu zetu zote, hata nguvu za kiume kupeleka William Ruto nyumbani na serikali yake yote. Mr. Speaker, lakini tuko na shida moja.
Nikikumbuka historia 1992 wakati Moi alikuwa amefika mahali William Samoei Ruto amefika, alifanya juhudi zote kuhakikisha amerudi kwa uongozi na akatoboa na akarudi kwa uongozi, Mr. Speaker. Wakati aliona Matiba atampeleka nyumbani, alitumia rais mstaafu na alale mahali pema peponi Mwai Kibaki, akagawanyisha kura ya Mlimani.
Tutam ama
This time around, Mr. Speaker, wakati tumeungana kama jamii ya Mlima Kenya na jamii zingine zote za Kenya kupeleka hii serikali nyumbani, tuko na shida ya kijana moja. Huyu kijana ameleta confusion, ameleta hali joto pale mlimani, Mr. Speaker. Anajifanya yeye anapinga serikali lakini hataki kuungana na United Opposition afukuze hii serikali pamoja na wengine.
Ungana na wajenge.
Mr. Speaker, huyu Ndindi Nyoro, Mr. Speaker, hata kama ni kiongozi yangu nilimpigia kura, anataka kuturudisha kwa siasa ya matope ambayo Kibaki alitumika na Moi kugawanyisha kura ya Mlima Kenya na Moi akarudi kwa uongozi, Mr.
wakaweka tuwasaidie kutoa
Speaker. Tunawaomba na tunaomba Ndindi Nyoro, kama ni ukweli unajua mahesabu ya trillion, mahesabu ya billion, mahesabu ya millions, mahesabu ya shares, uungane na United Opposition ikiongozwa na Rigathi Gachagua, Mr. Speaker, ikiongozwa na kina Kalonzo Musyoka, ikiongozwa na viongozi wengine wa United Opposition. Kama ni ukweli, tupeleke serikali ya William Samoei Ruto nyumbani asubuhi na mapema.
sawa.
Asante sana, Mr. Speaker.
Sasa Gachagua.
Kiza interview ya Winnie Odinga jana akihojiwa vizuri sana, na mimi nataka niseme hivi, Winnie Odinga tunakuheshimu, lakini heshimu Salah. Salah yeye, Salah amesimamia. Wacha nikwambie tua za Raila. Sikiza kwanza. Salah amekuwa na Raila, amekuwa na Raila na amesimamia tua za Raila, alikuwa na fund. Salah ametembea na Raila, amekuwa wa karibu sana na Raila. Kwa hivyo msikuje kuanza kwa kudharau Salah hapa hivi, kwa sababu Salah yeye mwenyewe sahi, Salah yeye aongei, anatumia matendo. Winnie anaogopa Salah, anaenda kumzidi kisiasa. That's why unaona Winnie ametoa makucha kuanza kuharibia Salah jina. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Winnie, tunakuheshimu. Na saa hii mimi nilikuambia vizuri sana, nikakwambia we mwenyewe ulikuwa unapiga serikali. Saa hii mama yako ameajiriwa na serikali. Wewe Winnie, hiyo Yala ulipatiwa na serikali. Uliulizwa jana vizuri sana, ukasema kama huko unataka kazi, ukasema bado, ukasema vizuri sana wewe hata kama utapewa kazi hautakataa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Winnie, wacha kupigana na Salah. Na mimi nashukuru sana Salah, maana Salah amesema amekuwa silent kwa heshima ya Mama Ida, lakini sasa hivi karibuni anaenda kukuwa na interview na atakuja kujibu. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Salah yeye hana ubaya na mtu, yeye hana ubaya na mtu. Na mimi nakuambia Winnie Odinga, kuambia Salah ati yeye ni mwendazimu aende Mathare ama DCI, hiyo ni mbaya, hiyo ni matusi. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Winnie, vile ulikosa kuheshimu Oburu Odinga, maneno yako ni machafu, na hiyo ndo itakumaliza kisiasa. Hiyo ndo itakumaliza kisiasa. Bad company corrupt good moral. Ile company unatembea nayo ndo inaongeanga matope. Unaweza kuwa uko na heshima, lakini unaweza kuwa wewe ulikuwa na heshima but ukakuja ukaharibu mwenyewe. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema hivi, Salah ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Salah ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Na hiyo iko. Na mimi nasema hivyo. Ninasema hivyo. Salah ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga hata akifufuka saa hii atasema Salah ni adopted son wake.
Mr. Speaker, mimi nataka ni tutulie bwana. Mr. Speaker, mimi nataka kumwelezea mambo ya Winnie Odinga na Oburu, hiyo ni family. Awache atoe kwa mdomo. Aongee kama ni Salah, aongee kwa Salah, lakini Winnie na baba yake asiongelelee hapa. Asante.
Okay, nataka niseme hivi.
Malizia, ni dakika moja.
Nataka niseme hivi.
Nataka niseme hivi. Oya. Kaa ukijua Oburu Odinga ni party leader ODM. Hiyo ukae ukijua vizuri sana. Na Winnie Odinga group yenye anavurutana nayo ndio inapiga Oburu Odinga wakimuita uko na miaka 90 ni mzee anaweza kufa anytime. Let me tell you, hiyo ni kumabuse. Hiyo ni abuse. Unaona? Hiyo ni kumtusi, ni kumtukana. So we hatuta entertain mambo na kuabuse viongozi. We will never allow it. Hatutakubali. Kwa hivyo tunasema hivi, Winnie akuje polepole, akuje polepole. Winnie, mimi nakuambia tunakuheshimu, kuja polepole, wacha kudharau viongozi wengine, wacha kudharau viongozi wengine. Nikimalizia nataka niseme hivi.
Bigi kwa Facebook yetu ni Sifuna.
Your ideas become real products in record time. Don't wait. Download the Alibaba.com app now and start selling like a pro.
Does it go to? Yes.
It should,
Yeah, alipost one day ago.
yeah, it's collected at the e-citizen, and we.
Well, e-citizen ni kikapu ya sadaka.
Edwin alipost one day ago.
But where does it go to eventually?
Hii video ni ya lini?
It should go to a levy should go to a fund.
Since
Ni parliament.
Fuel levy goes to RMLF.
parliamentary hizo la makomiti hizo zinakuanga
Railway levy goes to